Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Niseme kwamba shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu. Na stori kubwa ambayo imechukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao ya kijamii na vinywa vya washabiki na wapenzi wa soka nchini ni ile story ambayo inasema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi Kuu ya Tanzania TPLB katika kikao chake cha Mei siku ya leo mara baada ya kuweza kukaa kikao ambacho mara nyingi vikao hivi vinakaliwa kuweza kutolea maamuzi juu ya matukio kadha wa kadha yanayotokea siku tofauti. Moja ya tukio ambalo liliweza kutokea ni tukio ambalo limetokea siku ya mchezo wa nambari 222 kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo kwa magoli 3-0, kwa maana kwamba Simba iliweza kupata ushindi wa magoli 3. Moja ya tukio ambalo liliweza kutokea siku hiyo ni tukio ambalo mchezaji wa klabu ya Simba Clatous Chama kuweza kumkanyaga kwa makusudi mchezaji mwenzake mchezaji huyo Abel Kasim Suleiman kwa kukusudia mara baada ya kwa kuweza kumkanyaga kwenye tukio ambalo lilikuwa ni kuweza kugombania mpira. Tukio hilo mwamuzi alikuwa hajaona ipasavyo, lakini kamati siku ya leo iliweza kukaa kwenye kikao hiko na kuweza kuamuru kwamba Clatous Chama kuweza kulipa faini ya shilingi 500,000 sambamba na kuweza kufungiwa michezo mitano. Hilo hii michezo mitatu kumlazi. Hili ndio tukio ambalo limechukua vichwa vingi sana vya habari, tukasema wacha tulijadili. Studio nipo na moja ya wachambuzi wa mpira, tunajaribu kuliangalia kinaga ubaga tukio hili. Clatous Chama ni zaidi ya mara moja anafanya tukio hili. Mchambuzi mwenzangu atakwenda kuliangalia kwa umakini kabisa tukio ambalo Clatous Chama amelifanya na adhabu ambayo wamepewa. Wengi wameongea kwao, wengine wanasema kwamba Chama ameonewa, wengine wamesema kwamba adhabu nyepesi, Chama angepigwa adhabu zaidi ya hii. Mwenzangu, unalionaje tukio ambalo Chama amelifanya na adhabu ambayo amepewa?
Ukiangalia kwa mfumo wa fair play, kwa alichokifanya sio fair play, kwa sababu inatakiwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe kulindana, yani kuwekeana usalama wenyewe kwa wenyewe kabla ya mwamuzi na match officials na malesmen na kama hivyo bodi ya ligi. Ndani ya uwanja, ndani ya pitch, wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanatakiwa muwekeane usalama, kwa sababu kitu kama hicho unaweza ukamsababishia mwenzako majeraha makubwa, unaweza ukamvunja, unaweza ukamshtua enka na nini. Kwa hiyo ukienda katika mfumo wa fair play, alichokifanya si kitu kizuri, kwa sababu ndo kama nilivyotangulia kusema hapo awali, lazima ucheze fair, kwa sababu mpira ni mchezo wa fair. Na kwa haifai pia kwa level yake, kwa level ya Chama aliyokuwa nayo aweze kufanya kitu kama hicho. Haifai, yani haipendezi kwa mchezaji kama yeye, professional player au mchezaji wa kigeni hapa kwetu kufanya vitendo kama hivyo. Hivyo tulitegemea vitendo kama hivyo vifanye na wazao, kwa sababu tunapowachukua ma pro player wale waje kucheza hapa kwetu, ndio kucheza soka la kulipwa ni nadra kwa mtu ambaye anajielewa kuweza kufanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si sawa alichokifanya. Kwa hiyo kwenye masuala ya adhabu wao wenyewe ndio wanakuwa wanajua TFF na bodi ya ligi nini wafanye, lakini kwa upande wangu naweza nikasema alichokifanya Clatous Chota Chama si kitu kizuri kiukweli.
Kabla ya leo palikuwa na video ama video ilikuwa imetrend sana, kitu ambacho Chama likifanya kama hiki. Ile video ilikuwa Chama limfanyia Faisal Salem, Faisal Abdallah. Wengi walilalamika kwenye comment mara baada ya mara ya pili kufanya, watu walisema kwa nini Chama mfululizo amefanya kwa Faisal na sasa anafanya kwa Abel mchezaji wa Ruvu Shooting. Kama ni kawaida kwa Chama hivi, maana yake ni nini? Inaleta taswira gani kwenye soka?
Hapana, unajua issue iko vipi? Kwamba taswira inaita taswira mbaya, na ukiniambia kwamba amekuwa na mfululizo wa kufanya hivyo, labda ajisemee kwamba ni yeye, umeona, ajisemee kwamba ni yeye, kwamba ni ajione kwamba tayari yeye yuko top kuliko wote, kwamba yeye yuko above the law, inakuwa kwamba si kitu kizuri, sio kweli, kwa sababu ukiangalia kwa vitendo ambavyo vinafanyika uwanjani, si kwa Chama peke yake, hata wachezaji wengine pia wanafanyiana na makosa yanakuwa yanajirudia rudia kila itwapo leo. Tunaweza tukaipa katika lugha rahisi kwamba labda huenda Chama yuko above the law, ni kitu ambacho sio kweli, kwa sababu anajua sheria, anajua anachokifanya sio sahihi, na huenda Inakuwa wengine wanakuwa ni wanatumia ni kama tricky. Tricky kivipi? Kwamba kumtoa mtu mchezoni, kumsababishia mtu majeraha ambapo yeye anapotoka kwenda kutibiwa wao kidogo anapata nafuu fulani, ama kuweza yeye kuwatoa mchezoni wale, kwa sababu unapofanya tukio kama lile lazima wachezaji wengine waweze kuhamaki. Kwa pale inakuwa katika saikolojia ya mpira wanakuwa tayari wame overall, kwamba ni tayari kwamba saikolojia yao mle ndani ya mchezo inakuwa haipo, kwa hiyo inakuwa unawafunga kirahisi. Labda huenda anatumia hivyo ili kuweza tu kutake attention, kwamba ili wachezaji wengine waweze kuchanganyikana saikolojia zao ili waweze kujipatia matokeo au kujipatia alama muhimu ambazo wao wanazihitaji kutoka kwa hiyo timu pinzani ambayo wanacheza nayo.
Sawa, turudi kwenye adhabu. Faini ni 500,000 pesa taslim za Kitanzania sambamba na mechi tatu nje ya uwanja. Tunaiona kwamba Simba imebakisha almost michezo miwili ligi kuweza kuisha ama kukamilika. Michezo mitano kuna itakuwaje hapa? Kwa maana kwamba baada ya ligi kugeuka kuna mchezo mwingine mmoja ama itakuwaje?
Yaani maana anaposema michezo mitatu kwamba hii michezo miwili ya mwisho ambayo Simba anacheza na Coast alafu na Polisi Tanzania. Kwa hiyo hii michezo miwili ataikosa kwa sababu ipo ndani ya ile adhabu yake, na michezo mitatu amefungiwa. Kwa hiyo ligi inapopinduka na kuja duru jingine la ligi, ataukosa mchezo mmoja. Ule wa ngao ya hisani hautohesabiwa kwa sababu ule ni mchezo wa ufunguzi wa ligi, na ile ni kwa yeye naweza nikasema pia ameweza kuukosa kwa sababu ngao ya hisani inamhusisha bingwa wa FA na bingwa wa ligi. Mfano ligi labda huenda achukue FA, achukue Yanga, na ligi kule Simba anaweza akacheza ngao ya hisani. Lakini kama FA akichukua Azam kama anavyo matarajio yake kuchukua lile kombe, ligi kule akichukua Yanga na kashachukua tayari, unakuta kwamba Simba anakosa mchezo wa ngao ya hisani, mchezo ambao unahesabika kama ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu. Kwa ataikosa mechi ya kwanza ya Simba ambao atapangiwa na Simba kucheza hii ya Chama ataikosa kwa sababu itajumuishwa katika zile mechi tatu ambazo yamefungiwa. Yeah.
Moja ya kauli ambayo amezungumza afisa habari wa klabu ya Simba ama msemaji anasema kwenye michezo miwili ambayo imebaki Simba hawataki kuacha hata mchezo mmoja, kwa maana kwamba watahakikisha wanakwenda kucheza michezo yote kiuimara ili mradi waweze kupata pointi tatu, kitu ambacho hawataki kuwaangusha washabiki wao ama wanachama wao. Tunakwenda kumkosa Clatous Chama kwenye kikosi cha Simba. Tunafahamu uwezo wa Chama, tunafahamu bora kikosi cha Simba. Simba bila Chama michezo miwili iliyobaki unaionaje?
Tushaona mechi nyingi ambazo Chama anaanzia bench, ambazo Chama hayupo katika mpango wa kocha wa siku hiyo, na kipindi Chama ameuzwa. Na kikweli Simba inapata tabu kidogo kupata matokeo Chama anapokuwa yuko out of game. Lakini unaona kabisa kwamba timu yenyewe inaweza ikajiendesha without Chama. Timu inakwenda inaweza kucheza without Chama kwa sababu kuna wachezaji wengi wazuri, kuna Jean Baleke, kuna Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo Chama anapokuwa out of game, out of pitch, Sakho anaingia na kutake place. Sawa. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna ukosefu kwamba kuna vitu Simba watavikosa ambavyo Chama huwa anavifanya. Sawa, anatumia uwezo binafsi, anatumia uwezo, anatumia akili kubwa na brain, na ni brain ya Simba, lakini Simba inatakiwa ijitengenezee mazingira ya kucheza bila Chama. Yaani isitegemee mchezaji mmoja, kwa sababu ile nayo inakuwa inawakosti. Hata ukienda katika mechi za kimataifa sometimes huwa inawakosti hiyo kwamba imeshazoea kucheza na mtu fulani, lakini iwekee mazoea hata msimu unapokuja, duru inapokuja duru jingine la ligi, kwamba waweze kucheza bila Chama.
Yes, bana, hiyo ni taarifa ama naweza kusema ni uchambuzi kuhusiana na tukio ambalo limetokea siku ya leo linalosema kwamba Clatous Chama mchezaji wa klabu wa Simba ameweza kufungiwa mechi tatu pamoja na kutozwa faini ya jumla ya shilingi 500,000. Mengi tumezungumza studio kutokana na kile kitu ambacho kimetokea. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Wewe binafsi unasemaje? Pesa ambazo ametozwa Clatous Chama unahisi ni ndogo ama ameonewa ama kukosa Mechi tatu kwenye klabu ya Simba. Clatous Chama, unaionaje klabu ya Simba inaweza ikapata matokeo kwenye mechi mbili zilizobaki? Hebu tuambie lolote kwenye hiki ambacho tumekizungumza, kubwa zaidi tuambie lolote kuhusiana na taarifa ambayo inasema kwamba Clatous Chama amefungiwa michezo mitatu sambamba na kutozwa faini ya shilingi 500,000. Hebu.